Tumekutana na wakuu wa usalama barabarani wa mikoa yote nchini na wakuu wa usalama barabarani wa wilaya zote nchini pamoja na wale viongozi wakuu wa kikosi cha usalama barabarani taifa. Na kilichotukutanisha hapa kwa muda wa siku tatu, kwanza ilikuwa ni tathmini ya utendaji kazi wa kikosi cha usalama barabarani, lakini pili ilikuwa ni mafunzo kwa wakuu hawa wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya. Kwa hiyo kwa upande wa tathmini tulifanya tathmini kwenye mambo mawili makuu. Jambo la kwanza lilikuwa ni ongezeko la ajali, lakini ajali hizi zinazosababisha vifo. Hili tumelifanyia kazi, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kubaini kwa nini ajali zinaongezeka na kwa nini zinaongezeka kipindi hiki. Wapi tumekosea, wapi tunatakiwa tubadilike na nini tufanye ili tuweze kwenda mbele na kuzuia ajali hizi, lakini pia kuzuia vifo. Kwa upande huu tumejadiliana kwa kina kwa yale ambayo yanawahusu wakuu wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya, tumewaeleza na tumewaeleza wabadilike na wako tayari kwenda kufanya kazi kuzuia ajali na kuokoa maisha ya watu. Lakini kwa upande wa madereva, upande wa watumiaji vyombo vya moto mabarabarani, nao tunawaonya waache ulevi, waache mwendo kasi na matumizi mabaya ya barabara ambayo kwa kiwango kikubwa yamekwenda kusababisha vifo vingi vya watu wasiokuwa na hatia, lakini uharibifu wa mali na amesababisha vilema kwa wananchi wetu. Kwa upande wa maadili ya askari wa usalama barabarani tumelijadili kwa kina sana na tunatarajia mabadiliko makubwa sana ya upande wa maadili, lakini pia upande wa nidhamu.